Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima.
Naam, shalom mtu wa Mungu, mtazamaji wa Swahili Gospel TV popote pale ambapo unanitazama. Hakika wakati huu mzuri kabisa, Joseph Mlai nipo hapa kwa ajili ya kukaribisha kwenye exclusive interview ambapo leo ni siku njema, nipo na mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea hapa nchini Tanzania, lakini kipawa kimekuwa sasa kimeenda international, nikiwa na maana ya nchi mbalimbali barani Afrika, lakini ulimwenguni kwa ujumla. Ni nani huyu? Ni Bella Kombo. Nilipokutajia hapa naamini kuna kipande cha wimbo kinapita hapo kwenye masikio yako. Tuko naye hapa leo kwa ajili ya kuweza kuangazia mambo mawili matatu kuhusiana na huduma anayoifanya. Hii ni Swahili Gospel TV, mimi ni Joseph Mlai. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Bwana.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Habari ya uzima?
Mungu anatupigania. Sauti yangu kidogo haiko vizuri, kwa hiyo nivumilie tu kidogo.
Okay, kuna tabu. You look so shiny, mtumishi wa Bwana.
Oh, thank you. Nashukuru.
Okay. Nakupa nafasi ya kuweza kumsalimia mtazamaji wa Swahili Gospel TV, lakini pia kuweza kujitambulisha, huenda ni mara ya kwanza kukutana na wewe hapa. Karibu sana.
Asante sana. Jina langu mimi naitwa Bella Kombo, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania, ni Mtanzania.
Yes.
Mrangi, baba yangu ni Mrangi, mama yangu ni Msambaa.
Wow.
Kwa hiyo mimi ni Mtanzania halisi kabisa na mtendakazi katika mwili wa Kristo.
Wow. Okay, kwa kuanza sasa hivi ukipita mtaani watu wanazungumza collab ambayo umefanya na mtumishi wa Mungu kutokea pale Kenya, Evelyn Wanjiru. Tunatamani kuzungumzia mapokeo ya wimbo huu. Ukiangalia YouTube pale una followers karibu, I mean views kama milioni 2 na kitu. Natamani kuzungumzia kidogo mapokeo ya wimbo huu.
Ya, na tunamshukuru Mungu kwa kweli, ni kitu ambacho kila mtu anashangaa kwa sababu hata kwenye programu yetu ya ibada ulikuwa ni wimbo wa mwisho kabisa, haukuwa ni priority, lakini Mungu huwa anafanya kazi kwa namna yake. So wimbo umepokelewa vizuri, wimbo unamzungumzia Mungu, na Mungu siku zote ukishampa sifa zake utukufu wake unakuja. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, wimbo umepokelewa vizuri Tanzania, wimbo umepokelewa vizuri Kenya, imekuwa ni utukufu mkubwa sana na tunamshangilia Mungu kwa hilo. Yes.
Okay. Kama ambavyo nimesema pale awali, Bella Kombo sasa hivi umekuwa ni international, kwamba tunakuona sehemu tofauti tofauti kwenye concert tofauti tofauti ukiperform. Natamani kujua ukijiangalia hapa ulipo na ulipoanza, nini ambacho unaweza kusema kuhusiana na huduma yako?
Kwa kweli I am so grateful, yani moyo wangu umejawa na shukurani sana, yani sana sana. Nikitazama Mungu aliponitoa mpaka nilipo, kwa kweli naweza kusema this can only be God, this can only be God. Lakini bado hatujafika, bado kuna safari ndefu sana. Yule ajidhaniaye kuwa amesimama akitembea kidogo anaanguka. Kwa hiyo hapa tulipo tunamshukuru Mungu kwa sababu lazima tumshukuru Mungu. Lakini najua kuna safari ndefu ya kwenda. Ndio maana hata kwenye ibada kubwa ambayo nilikuwepo Kenya kwa mtumishi wa Mungu mama yetu Sara, nilisema Mungu sitamani niishie njiani. Kwa hiyo I believe kuna safari ndefu ambayo iko mbele ambayo Mungu amekusudia tuwe vyombo kwa ajili ya watu kupona na tuko tayari kutumika. Kwa hiyo I'm humbled, I'm grateful na namshukuru Mungu kwa kile anachofanya. Yes.
Okay. Tunaona mafanikio yako Bella, na wakati ule una shift from secular to gospel, ulipigwa mishale mingi, vita ilikuwa ya kutosha. Natamani kujua nini ambacho kilikuwa nyuma kinakusapoti, like Bella, go on, achana na hizi ambazo niseme kama kelele ambazo zilikuwa zinavuma.
I have had an encounter na Yesu. Nilikutana na Yesu. Yani otherwise ningetikiswa, lakini mimi nilisha kutana na Kristo akajifunua kwangu. Wengi tunakulia kwenye wokovu wa familia, kuta baba na mama.
Ameokoka, so you grow into that, lakini ile personal encounter na Mungu unakuwa bado hujakutana nayo.
Yes.
So when the day Mungu alinitokea akaniambia kuhusu mambo ameniambia ya huduma na mwito alioniitia, ilinipa ujasiri sana, na ndani yangu kulikuwa na msukumo ambao haukuwahi kunyamaza, hata sasa hivi haujanyamaza. So ile ilinipa stability. No matter what happened, ilinipa nguvu ya kuendelea kupiga hatua mbele. Of course Mungu alinisaidia kwa sababu hatuwezi kufanya kitu chochote bila msaada wa Kristo, ila pia we have a part to play sisi kama watu ambao Mungu ametuchagua. So namshukuru Mungu amenishika mkono.
Okay.
Yeah.
Nini kilikusukuma sasa kutoka kule mpaka kushifti huku ambapo upo sasa?
Ni mwito, naweza kusema ni mwito kama ambavyo kila siku nasema. By then sikuwa ninaona mimi kutumika katika watu ambao walikuwa hawakuwahi kuanza kuwa watumishi, mimi ni mmojawapo. Nilikuwa nina mitazamo yangu kwa mingine ya kidunia, but then by the grace of God, hatujichagui, Yesu ndio anatuchagua, yeye ndo anatuita.
Yes.
Kwa hiyo ni mwito wake ndio ulinifanya nikabadilika na kwenda kule ambako ameniita.
Wow.
And guess what, alipoufunua upendo wake kwangu, oh my God, I was like, Jesus, nilikuwa wapi? Nilikuwa na miss vitu vingi sana. So the God's love
Kusanyisha.
imetuleta karibu na yeye.
Okay. Hujajuta kutoka kule kuja huko?
Ay, my gosh. Never, never, never. I am grateful. By the way, nahisi kama nimechelewa. Naona kama niko nyuma ya muda, but then wanasema kwa Mungu hakuna kuchelewa. It's always the right time. Pale ambapo unaona umechelewa ndio muda sahihi wa Mungu. So I wish ningemjua mapema zaidi. Sijawahi kujuta wala sitokaa nijute.
Okay. Watu wanajaji sana kuhusiana na tattoo.
Yeah.
Yaani ukimwambia mtu Bella Kombo, kuna vitu kama hivyo. Hii unaweza ukaizungumziaje?
Hii naweza nikaizungumzia katika lugha ambayo yawezekana si kila mtu nitakuwa nimemplease.
Yes.
Yeah, kwa sababu tunakuwa katika mazingira tofauti. So tunatofautiana how we grew up and family. Unakuta wengine wamepata neema, wamekulia kwenye familia ya watu waliokoka, unakuwa katika ile misingi ambayo you can never mess up. Sisi wengine of course tumekulia kwenye familia ya watu waliokoka, lakini mama yangu alifariki, kaanza kujitegemea katika mazingira ya udogo, kwa hiyo ukajikuta marafiki, mambo yakaharibika. Lakini kwangu mimi hizi tattoos ni ushuhuda.
Okay.
Kuna watu wana matattoos kule nje, wakiniangalia mimi wanasema I'm so encouraged, nataka kumjua huyu Yesu. Kama wewe umeokoka, ina maana hata mimi Mungu anaweza akanipokea. So kuna watu ambao wameitwa kwa ajili ya wale waliookoka na kuna walioitwa kwa ajili ya wasioamini pia. Tumeitwa kwa namna tofauti tofauti, wote nia yetu ni moja, ni watu waje kwa Kristo. Kama nitatumika kumleta mtu kwa Kristo kwa sababu ya tattoo, akajiona na yeye pia ana thamani, basi ni sawa, kwa sababu siwezi kusema tena nimechora tattoo niende ninazo tattoo nyingine, kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii, nianze sasa nikafutwe hizi tattoo, kwa sababu kuna watu wananiambia sawa ni zamani, lakini si ufute. Hiyo kuchora yenyewe nilichora katika mazingira ambayo God knows, ulikuwa simjui Mungu, uko hai, ni maumivu, yani mambo ya kishetani ni mateso. So why would I do that now nikaanze kuchoma choma tena ili nifute tattoo?
Okay.
So kama Kristo alinipokea kama nilivyo akanisafisha, basi na wewe natamani nipokee, sababu sio tattoo tena, lakini ni Mungu anaishi ndani yangu ndio anazungumza na watu na kanisa. Yeah.
Okay, kuna hoja kwamba okay, sawa, ulizipata wakati huko bado hujamjua Kristo. Sasa hivi umemjua. Kwa nini sasa hata kama huwezi kufuta, kwa nini ukiwa public huwezi ukazizuia kuzificha kama hivyo? Why that?
Sasa nitazuia muda wote, kwa sababu siwezi kusema niishi maisha ya utumwa.
Okay.
Kama Yesu mwenyewe ananiambia siko tena chini ya sheria, kwa sababu yeye mwenyewe alichukua madhaifu yangu juu ya msalaba, nikiwa mfu kwa mambo ya dhambi, niwe hai kwa mambo ya nini? Ya haki.
Okay.
Alafu kwa kupigwa kwa Yesu nimepona. Sasa nasikia joto kweli, muda wote nikae hivi ili nisimkwaze mtu.
Okay. Oh.
Ah, jamani, naomba tuelewe kwamba hivi ni vitu vya zamani.
Okay.
Ingekuwa ni hivyo basi haina haja ya msalaba. Kwanza tunashusha kazi ya msalaba. Mimi ninaamini wewe una tattoo, lakini ushawahi kumkosea Mungu au hujawahi kumkosea Mungu?
Nimewahi.
Umewahi. Hata anayetutazama wote tumewahi kumkosea Mungu.
So tukisema tuweke wazi yale makosa yetu, hakuna ambaye angesimama. Kwa hiyo mi nadhani tuwe na mtazamo huo, wale ambao Mungu amekusudia niwafikie kwao, atawafikia. Na yawezekana Mungu aliruhusu nipite huko kote ili nije kuwa shuhuda kwa mtu mmoja. So naweza kuna wale wenzetu watakatifu ambao wao ni watakatifu. Sasa sisi Mungu ametuita kwa wale ambao waliopotea, na tuko hapa kumrepresent Kristo kwamba anaweza, anabadilisha na anatenda.
Okay. Okay, tutegemee nini kutoka kwa Bella Kombo baada ya project mbalimbali ambazo zimekwisha kupita? What is next now?
Nao tuna ibada kubwa sana, ibada kubwa sana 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 inafanyika Arusha. Tarehe 6 mwezi wa 6, we just have like 2 weeks to go, maybe 3 weeks, 2.5 weeks to go.
Yes. Okay.
Inaitwa A Prophetic Call.
Okay.
Nakumbuka nilikuwa Kenya kwenye ibada tu usiku nikiwa na maombi yangu binafsi, Mungu akanisemesha kwamba anahitaji nimfanyie ibada Arusha, na it's a specific instructions kwa ajili ya Arusha.
Okay.
Tunaenda kufanya maombi pale na kuna mbegu Mungu anataka ikapandwe pale Arusha.
Okay.
Arusha umekuwa ni mji wa ukame. Kwenye maono niliona sehemu kavu, sehemu kame, yani pale hakuna kitu unaweza ukafanya kikazaa matunda. For a long time imekuwa hivyo, ndio maana watu wa Arusha ni wagumu fulani, yani muda wote, yani kama mbwai mbwai anaweza yani akakuakia muda wote, kwa sababu unaweza ukahisi ni kitu cha kawaida, lakini ni kitu ambacho katika ulimwengu wa roho kina msingi wake, na kwa nini kipo hivyo, kwa nini kiko hivyo.
Yes. Okay.
So Mungu anataka arejeshe Arusha. Mungu anataka afanye revival
Full.
revival kwa Kiswahili ni sijui ni ukombozi, sijui I don't think if ni ukombozi, lakini anataka kuleta revival in Arusha.
Ukombozi, yes. Kama hicho, yes.
So we need to go there and pray and declare to the land of Arusha.
Okay.
Alitupa Isaya 62 mstari wa 4 inasema kwamba Arusha itaitwa Hefsiba and the land will be called Beulah. Kwa hiyo ni wakati wa Mungu kwenda kujidhihirisha. Wakazi wa Arusha tunawakaribisha. This time jamani, hamna kiingilio.
Hey.
Niliweka kiingilio kipindi kile ilikuwa ni yani mzozo.
Tafaru.
Yani ilizungumza. Sasa this time Mungu kaniambia hii sio live recording, hii sio tour, hii ni mimi nataka kusema na watu wangu.
Hey. Hey. Yes.
Kwa hiyo na mimi kati hakutakuwa na kiingilio kabisa, it's free of charge. Tutakuwa na waimbaji wengi, Zoravo, John Kavishe, Elia Mtishi, Blessed Ango, and then there is more surprises kutoka Arusha pia.
Okay.
So you are guys welcome so much.
Hujatupa venue sasa.
Venue tunafanyia pale AIM Mall, AIM Mall mjini pale kabisa.
Okay.
Ukumbi mzuri, unahisi unaimba huku unaburudika, hakuna kusweat.
Yes. Okay.
Yeah, so karibuni sana.
Okay, tuko tunamalizia hapa okay.
Ni tarehe 6 mwezi wa 6, itakuwa Alhamis kuanzia saa 9 mpaka saa baadaye baadaye.
Mpaka baadaye baadaye. Okay, tukiwa tunamalizia hapa, natamani kujua umekuwa ukifanya hizi ibada, nataka kujua feedback ya hichi ambacho unakifanya ni nini, yani.
Naweza kusema this is actually my first ibada. Normally nafanya live recording. Nimefanya live recording ya kwanza Rebirth Experience, nikafanya live recording ya pili Return to the Source, ndio hiyo nyimbo ameniona hizo, and then nikafanya hii ya tatu ambayo ndo nilikuwa na launch album yangu, lakini pia nilifanya tena live recording ambayo ndo hii Mungu ni Mmoja.
Yes. Okay.
So nimekuwa nikifanya hizi ibada, lakini mara nyingi imekuwa tumeconcentrate kwenye kufanya live recording. So this time hatufanyi live recording.
Okay.
Kuna Bella wa tofauti utaenda kum experience, sababu mkiwa mnafanya live recording lazima ufuate program, unakuwa kidogo una akili yako iko pale, usije ukachoma ukaharibu program na nini.
Okay.
But this time we are going to worship God like never before. Yani you will experience a totally a different person. So it's my first experience kumfanyia Mungu ibada ambayo sio live recording.
Okay.
Yeah.
Thank you, asante sana kwa muda wako. Kama kuna chochote cha kusema kabla hatujafunga, karibu.
Asante sana Swahili Global Gospel.
Gospel.
God bless you so much. If you want to follow me, follow me on my Instagram. Unaweza kuandika official Bella Kombo, Facebook Bella Kombo, YouTube Bella Kombo. Please subscribe on my YouTube channel, share the good news, watu wengi wafikiwe na habari njema. God bless you. Thank you for having me.
Yes, thank you sana.
Nashukuru sana. Asante.
Okay, mtazamaji wa Swahili Gospel TV, tumekuwa na wakati mzuri kabisa na mtumishi wa Mungu Bella Kombo. Tayari umepewa mwaliko hapo, wewe mkazi wa Arusha unayetutazama hapa, lakini pia sehemu nyingine yoyote unaweza ukahudhuria ibada hii nzuri kabisa itakayofanyika pale Arusha ambayo imeandaliwa na mtumishi wa Mungu Bella Kombo. Ni tarehe 6 mwezi wa 6. Save the date. Swahili Gospel TV, kwa neema ya Mungu tunaweza tukawepo pamoja tukaendelea kukupa habari hizi njema kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Basi kufikia hapa sisi hatuna la ziada mpaka wakati mwingine. Mimi ni Joseph Mlai, hii ni Swahili Gospel TV. Subscribe channel yetu ya Swahili Gospel TV. Bye.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima.